Vipi Hamisa, mnaongea sasa hivi?
Yeah. Tunaongea.
Patie maji, mpatie maji. Vipi mnaongea?
Mi na Hamisa tulikuwaga hatunaga maongezi sana. Ni watu ambao tu tumefollowiana labda Insta wapi wapi.
Nasikia chanzo cha ugomvi wenu ni Fred Vunjabei.
Mimi sijagombana na Hamisa.
Mnaongea?
Ndio, hatuna siwezi kumpigia mtu simu
Hebu mpigie simu Hamisa.
Mfanya biashara mwenzio.
kwenye
Mfanya biashara mwenzio, wewe mwanamke mwenzio. Wanawake tunapendana, mpigie simu Hamisa.
Tunaelekea superwoman sasa hivi.
Mpigie Hamisa simu.
Mpeane moyo.
siwezi kumpigia mtu simu.
Tess. Asante sana, asante. Watu wazima si.
Tushaelewa.
Na mtu mzima wewe sio lazima uvunje nazi kwa ugoko, unaelewa tu, yani unaelewa tu.
Kwa ugoko, ushaelewa.
Mfanyabiashara
Mbona mnataka mambo marefu?
mwenzio superstar ambaye unamkubali zaidi, ambaye mnaongea mnashauriana mambo ya kibiashara ni nani superstar?
Mfanya biashara mwenzangu ambaye superstar
Maarufu kabisa. Unamfahamu, unasema huu unakubali zile mbio zake.
Harakati zake. Mmoja tu.
Hata wawili.
Hata ile.
Hata
Esma, Mama Jado,
Jado.
wapo wapo, unajua kuna swali muda unaulizwa vitu vinatoka tu.
Okay.
Ila wapo wengi, Esma, Mama Jado naongea naye,
Yeah.
Wolper naongea naye sana. Kuna director Joan.
Yes.
Unazungumziaje biashara ya Hamisa Mobetto, Mobeto Styles? Unazungumziaje biashara akiwa kama mwanamke mwenzio ambaye wote mna watoto?
Siwezi kuizungumzia kwa sababu sijui hadi like
Mungu niweke mie.
Dadida nisaidie, ni nauliza hata hapa sasa hivi nikiuliza,
Sasa Dadida akusaidie
Mimi napenda
au labda
nini?
jamani.
liweke vizuri hilo swali, labda mimi sijajielewa.
Yaani nasemea hivi, katika Juma tunauliza tu hapa, tunaelekea superwoman.
Mungu mbea mzuri.
Wewe ni mpambanaji, Mama Moza.
Ndio, ndio.
Mnaita singo nini?
Yaani wewe kwa nini Babu Idi usimuulize katika hawa waliowataja?
Singo mama. Aya, ngoja, yani hapana, kwa sababu katika biashara wote ndo katika age hiyo hiyo, au sio?
Kwa nini Hamisa zaidi?
Yeah, kukimbiana. Kukimbizana kwenye age hiyo hiyo kwenye biashara. Hamisa naye anafanya biashara yake Mobeto Styles. Unaizungumziaje tangu ameanza kufungua mpaka sasa hivi?
Okay.
Yeah.
Naizungumzia vizuri kwa sababu mimi pia ni mteja wa Mobeto Styles, nashonaga nguo, nanunuaga magauni, nishai kununua. Ni mpambanaji, ni mama wa watoto wawili, yani ni single mother wa watoto wawili. Kwa hiyo she's a superwoman, ni mpambanaji na tunamuona anakuwa.
Okay.
Hamisa anakuwa day by day.
Hivi ukiwekewa hapa, kwa mfano wako wewe kama unavyomjua Hamisa, Rick Ross yuko hapa, Fred Vunjabei yuko hapa, Hamisa olewe na nani?
Sasa hapo si unaingia kwenye moyo wa mtu.
Yani wewe kwa
Yeye
Sasa wewe.
mtazamo wako.
atakayemridhia aolewe naye. Yeye ndo nafsi yake inajua.
No, kwa mfano sisi mimi na Juma tumemchagulia Dida, kwa mfano kwenye ndoa
We samahani, unataka kunipa nani tena we bwana wewe?
Mimi atampa trafiki.
tunampa trafiki. Kwa mfano sisi tumeshampitisha trafiki kwa Dida.
Ha.
Yani tunaona tu kwamba anamfaa, wanaendana.
We.
Wewe Rick Ross hapa Fred Vunjabei.
Yaani kwa nini ili close, kwa nini traffic? Mmeshinda hata kunichukulia jagwa huko.